Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi faddala al-Qur'ana ala sa'iril kutubi. Wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi hatha an-nasa qira'ata al-Qur'an wa ala alihi wa sahabihi alladhina tamassaku haqqa tamassuki shara'i'a dinillah wafazu wa najahu wa kanu min al-abrari as-salihin. Amma ba'd. Alhamdulillah, unaweza ukatatizika katika baadhi ya tafsiri zilizopita kusema Qur'ani ilishuka wakati wa usiku kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukibaki pale pale inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba hakika tumeishusha Qur'ani katika usiku wa cheo. Unaweza ukatatizika pale tulipowahi kusema kwamba Qur'ani ina namna mbili ya nuzul, marhala mbili, fafihi marhalatan. Kuna marhalatu ad-daf'iyya, kule kushuka moja kwa moja kutoka lauhi mahfudhi mpaka uwingu wa kwanza wa dunia, sehemu inaitwa Baitul Izz. Alafu kuna marhala ya pili ni marhalatu tanzil, na hii marhala ya kwanza ndio Qur'ani imeshuka jumlatun wahida, kwa jumla moja, yani kwa mkupuo, sema hivyo. Marhala ya pili ni ile kushuka Qur'ani munajjaman, inashuka kidogo kidogo. Sasa kushuka Qur'an moja kwa moja kutoka Lauhi Mahfudh mpaka Baitul Izz ni makadirio ya kwamba imeshuka usiku kama Qur'an ilivyosema, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika tumeishusha Qur'ani katika usiku wa cheo. Ama kushuka Qur'ani katika kituo cha namna ya pili, marhalatu tanzil, kutoka Baitul Izzi kumfikia sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja kumfikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo unaweza ukatatizika kwamba tulisema kwamba Qur'ani ilishuka usiku, sio? Na tukasema Iqra ni sura ambayo ni nahari, sio laili. Kuna waliosema kwamba Qur'ani imeshuka mchana kutoka Baitul Izzi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya kwanza ile Iqra ilishuka mchana. Ukirejea kitabu hiki Ar-Ruhul Ma'an, utaona kwamba anaitwa Sha'bi Amir bin Sharahil, au kitaka Amir bin Sharahabil. Huyo ni Abu Umar Ash-Sha'bi. Asili yake ni katika watu wa Yemen, Himyar kule Yemen. Alizaliwa baada ya kumalizika khilafa ya Saidina Umar bin al-Khattab. Baada ya miaka 6 kuisha ile khilafa ya Saidina Umar, huyu ndio alizaliwa. Lakini wasomi wakubwa kama vile Muhammad bin Uthman al-Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala amemweka ni katika watu wa tabaka ya pili katika tabaka za tabi'in. Wale tabi'in wana tabaka. Sasa ukisoma kitabu hiki Ruhul Ma'an, huyu Shabi anatafsiri inna anzalnahu, hakika tumeiteremsha Qur'ani. Anasema huu muradi wa marhalatu tanzili huu, asema almuradu ibtada'na biinzalihi fiha, muradi ni kwamba tumeanza, kusudio ni kwamba tumeanza kuishusha Qur'ani ndani ya huu usiku wa Lailatul Qadr. Ndio mwanzo ilianza kushuka usiku. Anasema nani? Ash-Sha'bi. Wal mashhur, na aliyokuwa mashuhuri, anna awwala ma nuzila min al-ayati iqra'a, ya kwanza kushushwa katika aya ni iqra'a. Wa annahu kana nuzuluha bihara nahara, na kwamba kushuka kwake ilikuwa kwenye pango linaloitwa pango la Jabalu Hira, pango la mlima Hira, wakati wa mchana. Habari hii sio sahihi. Qur'ani usahihi wake ni kwamba ilishuka wakati ule ule tuliosema, uliozungumzwa kwamba ni wakati wa usiku. Iliposhuka Qur'ani kutoka Lauhi Mahfudh jumlatan wahida mpaka wingu wa dunia ilikuwa ni usiku, makadirio ya usiku. Na iliposhuka Qur'ani kutoka samaa dunia, wingu wa dunia, kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ilikuwa ni wakati wa usiku. Na utaona kwamba hapo hapo kwenye Ruhul Ma'an amenukuu kitabu Baharul Muhit akisema ruya anna nuzula almalaki fi Hira kana fil ashri alawakhiri min Ramadhana, imepokelewa kwamba kushuka malaika Jibril katika pango la Hira ilikuwa katika ashrul awakhir, makumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Fa in saha, basi ikiwa imeswihi hivyo, kana almuradu kana laila, imekuwa kusudio lake la hapo ni kwamba Qur'ani ilishuka wakati gani? Wakati wa usiku. Tumeona tuondoe hili kwa sababu unaweza ukasoma vitabu ukakutana na habari ya Ash-Sha'bi, sawa eh? Sasa huyu anasema imepokelewa. Imepokelewa wapi? Katika hii kitabu anachosema Ruhul Masa imepokelewa aliponukuu Baharul Muhit, ndiyo katika Sahihi Bukhari, na nyinyi mmesoma katika Hasha ibn Abi Jamra, Mukhtasaru la ibn Abi Jamra, kwamba awwalu ma budia bihi, hadithi ambayo imepokelewa na Ash-Shaykhan, Bukhari na Muslim, kwamba awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ru'ya salihah, la kwanza ambalo alioanzishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wahai ni ndoto za kweli. Kana la yara ru'yan illa jaat mithla falaqi subh, alikuwa haoti ndoto yote ile Mtume sallallahu alaihi wasallam ila inakuja mfano yale mapambazuko ya asubuhi, kwamba kama ilivyo. Thumma hubbiba, hapo thumma hubbiba ilaihi alkhalau, kisha akapendezewa, akafanywa apende Mtume kukaa faragha. Historia ya kushuka Qur'ani, eh?
Wa kana yakhlu fi jabali Hira, fi ghari Hira, na alikuwa akikaa faragha katika pango la mlima Hira. Wa kana tahannath at-ta'abbudu al-layali dhawati al-adad, alikuwa akifanya ibada hapo nyakati za usiku zenye idadi nyingi. Alikuwa anafanya ibada nyakati za usiku zenye idadi nyingi, maana ile idadi haijulikani kwamba ni mwezi au nini au nini, lakini ni wewe chukua kwamba alikuwa akifanya ibada usiku kwenye pango idadi nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla an yanzia ila ahlihi wa yatazawwadu lidhalika, kabla haja kwenda kwenye familia yake kwa mkewe, akafanye andao tena, andao la ile safari yake kutoka nyumbani kwenda pale kufanya ibada, chakula na kadhalika. Yakumbukwa kwamba Asma binti Abi Bakar si hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyiwa maandalizi ya chochote ili anapofanya ibada pale awe ana chochote kitu, ndio zadi. Lakini anaendelea thumma yarji'u ila Khadija, thumma raja ila al-Khadija, thumma yarji'u ila al-Khadija, kisha akarejea kwa bibi Khadija radhiallahu anha. Fatazawwatu, akachukua lile andao la nini la ile safari yake ya kufanya ibada pale. Hata jaahu alhaqu, mpaka ikamjilia haki. Wa huwa fi gharin Hira, na hali ya kuwa yeye yuko katika pango la Jabal Hira. Fajaahu almalaku, akamjilia Jibrili. Faqala lahu qraa, akamwambia iqraa. Hapo ndipo unapoona kwamba Qur'ani ilishuka wakati gani? Wakati wa usiku. Kwa hiyo kukutana na hoja kama hizi za Ash-Sha'bi kwamba iqraa ni an-nahari, ni sura ya mchana, sio layali katika zile ahwalu sura. Basi fahamu kwamba Qur'ani ilishuka kutoka Lauhi Mahfudh mpaka Baiti al-Izz usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao anaujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilishuka pia kutoka katika Baitul Izzi, katika mbingu ya dunia mpaka inamfikia Mtume kwa mara ya kwanza, ilikuwa Qur'ani imeshuka usiku. Msimamo wa darsa, inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Ni hiyo Qur'ani iliyoshuka jumlatun wahida katika marhalatu nuzuli na katika marhalatu tanzil, marhala ile ya kushuka kwa mkupuo na marhala ya kushuka na kipindi cha kushuka kidogo kidogo kwa Mtume. Mwanzoni ilishuka usiku, pamoja na kwamba sehemu kubwa ya Qur'ani imeshuka mchana, kama vile al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Hii ilishuka katika viwanja vya Arafa aya hii, na ilikuwa ni usiku, sawa sawa, Ilikuwa ni mchana, kwa sababu hakuna Arafa ya usiku. Viwanja vya Arafa ni mchana. Basi baada ya kuyaelewa haya, tukafanikiwa jana kusoma fi Lailatul Qadr, katika usiku wa cheo, na tukaona kwamba hii Lailatul Qadri haswa ni kipindi gani. Basi pia tumeongeza maneno kidogo katika hilo ambayo tumeyanukuu kutoka huku kwenye Ruhul Maani sehemu kubwa. Kuna hadithi ambayo anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ambayo akhraja Ibn Abi Shaiba kutoka kwa Abu Dharri. Hao we kama huwafahamu jua ni maswahaba tu. Annahu suila an lailatil qadr, kwamba huyu Abu Dharri aliulizwa kuhusiana na Lailatul Qadr, faqal, akasema kana Umaru wa Hudhaifa wa nasu min ashabi Rasulillah wa nasu min ashabi Rasulillah la yashakuna annaha lailatu 27, kwamba hadithi hiyo kwamba Abu Dharri aliulizwa Lailatul Qadri ni wakati gani? Huyu ni sahaba wa Mtume. Akasema Saidina Umar na Hudhaifa bin Yaman na kundi kubwa na watu wengi katika maswahaba wa Mtume hawana mashaka kwamba ni hiyo Lailatul Qadri ni usiku wa 27. Umeeleweka? Lakini tuliona katika Sahih Bukhari kwamba taharrau Lailatul Qadr fil witri min al-ashr al-awakhir min shahri Ramadan, itafuteni Lailatul Qadr katika kumi lile la mwisho, katika witri, zile tarehe za witri za kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, si tarehe za shufa, tarehe za witr. Hadithi hii pamoja na kwamba kuna hadithi ambayo akhrajahu Ahmad wa Abu Daud, kaitoa Imamu Ahmad na Abu Daud na Ibn Jarir na wasiokuwa hao, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema Lailatul Qadr lailatu 24, kwamba Lailatul Qadr ni usiku wa mwezi 24 Ramadhani, ule usiku wa 24 Ramadhani, usiku wake, yani usiku wa ule usiku, funga ni ya 23 alafu iwe 24. Lakini hadithi hii utakapoiona fahamu, wamesema kwamba hadithi hii ni mansukhu, ni mansukhu, kwa maana ni kwamba zinazozingatiwa ni hizi za nini, za witri. Moja ya hadithi ambayo imeinasihi hadithi hiyo ni hii taharrau Lailatul Qadr fil witri min al-ashr al-awakhir min shahr Ramadhan, kwamba tafuteni Lailatul Qadr katika kumi la mwisho. Wa bil jumlatul aqwali fiha mukhtalifatun jidda, na jumla ya maneno kuhusu Lailatul Qadr ni kwamba kuna ikhtilafu nyingi sana, illa anna al-aktharin, lakini ni kwamba tuendapo na waliokuwa wengi sasa, ala annaha, ni kwamba mambo yalivyo, fil ashri al-awakhir, hii Lailatul Qadr ni kumi la mwisho, likathrati al-ahadithi sahiha, kutokana na wingi wa hadithi sahihi, fi dhalika, katika hilo, wa aktharuhum, na wengi wao, ala annaha fi autariha lidhalika aidan, na wengi wao ni kwamba ni katika zile siku za witiri za hilo kumi la mwisho. Wa kathiru minhum dhahaba, na wengi zaidi wamekwenda na hoja ila annaha lailatu sabia min tilka al-autar, ni usiku wa 27 katika hizo witiri. Sasa ikhtilafu hizi zinatufanya sisi tuseme kwamba Lailatul Qadr ni lile kumi lote la mwisho, au kama wale waliosema kwamba Ramadhani ya kwanza na nini ya pili, basi ni wewe Ramadhani itakayokukuta simama ule usiku wake mpaka inakwisha. Hapo utakuwa umejijengea taswira ya kujua Lailatul Qadr vizuri. Wal alamatu allati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Na alama ambazo habari hizi zote we tafuta, soma kitabu Ruhul Maani, Ruhul Maani, Ar-Ruhul Maani, hiki hapa Ruhul Maani, utapata habari hizo. Sasa hapa kuna alama ambazo kazisema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba siku ile ya Lailatul Qadr, kujua kwamba hii ilikuwa Lailatul Qadr ni vipi, japo usizingojee sana hizo alama, tumezitaja hapo, iko kwenye Sahihi Muslim, kwenye Sahihi Muslim. Tunaposema hivi mabwana, ni kwamba baada ya Quran asahul kitabu ni Sahihi Bukhari. Baada ya Quran kitabu sahihi zaidi kwa sisi Ahlu Sunna wal Jamaa ni Sahihi Bukhari. Baada ya hapo inafuata Sahihi Muslim. Kwa hiyo katika Sahihi Muslim kuna hadithi ambayo qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maanake ukiipata kwenye Sahihi Muslim ni kwamba hiyo ni hadithi sahihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha tusbihu min dhalika alyawm, hakika inapambauka asubuhi inaingia kutokana na siku hiyo, katika siku hiyo, tatluu shamsu laisa laha shu'aun, jua la chomoza halina kule, halina miangaza. Jua litakuwa linachomoza halina miangaza. Ni dalili ambayo kaiweka, dalili ya Lailatul Qadr ambayo kaisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hadithi nyingine, katika hadithi ya Imamu Ahmad na Baihaqi na wasiokuwa hao, ambayo hadithi hiyo ni daraja ya hadithi hasan. Katika hadithi kuna daraja zake, hasan na sahihi ndio zinazokubalika sana katika hoja, hasan na sahihi, na daraja ya tatu ni dhaifu. Lakini hasan ni hadithi ambayo ni makbul, sawa eh? Na sahih ni makbul, hukumu yake ni makbul. Hadithi zina hukumu, sahihi na hasan hukumu yake ni makbul. Hii ni hadithi hasan, ile ya kwanza hadithi sahihi. Katika hiyo ni kwamba Ubada bin Samit ambaye tumemweleza sana, Ubada bin Samit ambaye alikuwa mtu wa Madina na ni katika wale 12 wa mwanzo waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wa Madina. Min imaratiha, katika dalili zake, annaha lailatun balja safiyatun sakina la haratan wala barida, la haratan wala barida. Umeona eh? Kwamba hiyo ni lailatun balja, ni usiku mweupe sana. Safiyatan ni usiku, baljatun lailatun balja, annaha lailatun balja safiyatun sakina, safiyatun sakina, kwamba ni usiku msafi halafu ni usiku mtulivu sana. La haratan, la haratan wala barida, ni usiku ambao hauna joto kali wala hauna baridi. Hauna joto, ni mutawasit. Meleka. Kaanna fiha qamaran, ni kana kwamba ndani ya usiku huo kuna mwezi. Satian, mwezi wenye kung'aa sana. Lakini la yurma fiha binajmin hatta sabah, ule usiku haupigwi na nini, na nini na nyota na vimondo mpaka asubuhi. Unajua vimondo ni mawe yale.
Yale ni mawe yanaomegeka kutoka kwenye nyota au yanamegeka kutoka kwenye sayari. Kwa mfano kwenye sayari ya Mars mwaka 2013 kulishuka jiwe ambalo laitwa Black Stone katika jangwa la Sahara. Lile jiwe lilikuwa na chuma 90% chuma. Sasa lile jiwe likiwa juu kule angani, lile jiwe ndio linaitwa kimondo, huwa linawaka moto, ule moto unaona ni kimondo. Na inapokwenda namna hii unaona kwenda inakwenda kuanguka, yanaanguka kweli. Mwaka 2013. Mwaka 1922 Hoba, Namibia, kulianguka jiwe lenye uzito wa kilogramu 60,000. Kilogramu 60,000. Na lile ligunduliwa na mkulima, alienda shamba akakuta dude la ajabu, jiwe hapa kubwa mpaka kule. Wataalamu wa elimu ya anga wakaja akathibitisha ni jiwe liliotoka juu, imeanguka kutoka juu. Ni nyota zile, nyota huwa zina maisha yake, lakini sio nyota hizi, yako magiant star. Humurul amaliq, humurul amaliq, hizo zinamegeka alafu zika ni tangu dunia inaumbwa ni hivyo hivyo, isipokuwa alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaongezewa kazi kwamba yale manyota yakawa kazi yake ni kutupwa, ikawa zina kazi yake ni kuwafukuza wale mashaitani waliokuwa na kazi ya kufanya istimta, istisraqi sam'i, istisraqi sam'i, kuiba, kusikiliza habari za malaika. Malaika hizo darasa yake. Lakini si mnajua kule Mbeya, Mbozi, mwaka 1931 lilianguka jiwe kule kubwa kutoka juu angani, kutoka huko angani huko. Kama Qur'ani inavyosema katika surati Al-Hadid, wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas, tumekiteremsha chuma, chuma ambacho ndani yake kuna manufaa mbalimbali kwa watu. Kina power hicho chuma, ni ba'sun, ni power, wa manafi'u linnas, na manufaa makubwa kwa watu. Mara nyingi mawe yakianguka yanabeba chuma. Na ufahamu kwamba chuma asili yake ni huko mbinguni huko. Chuma asili yake ni mbinguni. Sio chuma tu, hata chumvi. Hata chumvi asili yake ni mbinguni. Ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba chuma imeshuka kutoka mbinguni. Anzalallahu minas samai ila al-ardi arba'a barakati, Mwenyezi Mungu ameteremsha baraka nne, vitu vinne vyenye manufaa. Cha kwanza akataja almaa, maji, walmilha, chumvi, almaa walmilha, na akataja na hiyo alhadida, chuma. Maji, chumvi, chuma na moto. Vitu vinne vimetajwa katika hadithi. Hadithi nyingine kumetajwa vitu vitatu, lakini chuma pia kipo. Kwa hiyo chumvi nayo mpaka mwaka 2013 wale Alma ndio walikuja wakagundua. Alma ni chombo cha utafiti wa anga kwa Marekani huko, kama vile NASA unavyoona. Wao mwaka 2013 waligundua kwamba kumbe chumvi na asili yake ni, lakini Mtume kasema zamani, na mashaka tutahama. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Alama za huo usiku wa cheo ni hivyo kwamba utaona kwamba Lailatun balja safiyatun sakina la harratun wala barida. Lakini pia hii tumefafanua sana haya mambo ya kupigwa, ni kwamba wakati huu hakuna nyota itakayopasuka alafu vimondo, hutona mavimondo vimondo yale yakaanguka. Hakuna kuanguka vimondo siku hiyo, ni Lailatul Qadr. Kwa nini? Salamun hiya hata matla'il fajr, ni amani tupu tupu mpaka mapambazuko alfajiri. Sasa vile vimondo wakati mwingine vinaangukia mali za watu. Kama 2003 kuna gereji moja Marekani kule iliangukiwa na vimondo, wengine angukia mabati ya watu, wengine inaangamiza kadha kadha hivyo, si darasa yake. Basi upande wa fi Lailatul Qadr tumeona tuhitimishie hapo upande wa Lailatul Qadr. Ama wama adraka ma Lailatul Qadr, wama adraka ma Lailatul Qadr, ni lipi lilokujuza ni nini hiyo Lailatul Qadr? Siku zote kwa nini asiseme wama a'lamaka ma Lailatul Qadr, lipi lilokujuza ni nini Lailatul Qadr? Au Mwenyezi Mungu asiseme wama arrafaka ma arrafaka wama arrafaka Lailatul Qadr, ni kipi kilichokutambulisha kilichokujuza nini hiyo Lailatul Qadr? Au mpaka ikawa wama adraka ma Lailatul Qadr. Quran ina kawaida ya kutumia maneno munasaba na kile kinachozungumzwa. Imeeleweka eh? Yaani ukilitafuta lile neno uzito wake na kile kinachozungumzwa vyafanana. Idraki haipo, kalimatun tuqali idrak ma adraka, at-tahrir wa tanwir, rejea hiyo tafsiri at-tahrir wa tanwir. Ukiona ma adraka ni kalimatun tuqalu fi tafkhim, ni neno ambalo lasemwa lazungumzwa katika kitu kizito sana, kitu cha thamani, kitu ambacho ni kizito habari zake, ndio utakuta Qur'ani imetumia wama adraka. Alqari'atu malqari'a, kiyama, msiba ugongao nyoyo, kwamba anazungumzia pale kiyama. Wama adraka malqari'a, imetumika ma adraka kwa sababu kiyama ni kitu ambacho ni kizito sana, kitu ambacho habari zake ni nzito. Kwa hiyo unapoona pale wama adraka, tuliza akili pale, kuna habari kubwa sana. Umeeleweka? Lakini angalia hili neno lilivyokuja kabla hatujakwenda mbali. Wama adraka ma Lailatul Qadr, nani lipi lilokujuza ni nini hiyo Lailatul Qadr? Baadhi wamekwenda hiyo wao ni yaatifia huku nyuma, baadhi wamekwenda hivyo. Ikiwa ni hivyo, ni kwamba kuna waslu Wau kazi yake ile wa ni mutlaqul jami, yani mutlaqul jami maana yake ni al-ishtirakul hukmi, kushirikisha hukumu ya hapa na hapa. Kwa mfano, jaa Ahmadun wa Siddiq, amekuja Ahmad na Siddiq, sawa. Ni kwamba hawa wanashirikishwa kwenye hukumu, na hukumu yenyewe ni kuja, hukumu ya kuja, wameshirikishwa na hii wau hapa Jaa Ahmadun wa Siddiq. Kwa hiyo ina maana wama adraka ma Lailatul Qadr, idraku Lailatul Qadri inashirikiana na hukumu na inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ni jambo lile lile. Yawekwa hiyo kunakuwa waslu, maana ni kitu kinachoitwa waslu katika balagha Waslu haiji ila katika vitu ambavyo vina munasabatun tamma, munasaba ulio wenye kutimia. Unaona, inzalu Lailatul Qadr, inzalu alqur'ani fi Lailatul Qadr Lahu munasaba ma idraki ma hiya Lailatul Qadr, kwamba kushusha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr ina muendano na ni nini hiyo Lailatul Qadr, na hili swali sawa eh? Nini lokujuza ni nini hiyo Lailatul Qadr? Lakini pamoja na kuwa jaa Ahmad wa Siddiq, amekuja Ahmad na Siddiq, wameshirikishwa katika hukumu ya kuja. Hukumu yao ni majiu, sio kuja, lakini Ahmad sio Siddiq, sio? Kwa hiyo kuna mughayara, Ahmad sio Siddiq. Kwa hiyo hapa inna anzalnahu hii Lailatul Qadr na idraku ad-diraya, kutambua ad-dirayatu Lailatul Qadr ni vitu tofauti, ni vitu ambavyo vina tofauti kubwa, na ndio maana kukawekwa neno adraka, kwa maana anayejua hakika kabisa hiyo Lailatul Qadr ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimefurahi sana nilipoona pale kwenye Ruhul Maani akieleza kwamba imekuja maadraka ma Lailatul Qadri lima fihi min ad-dalala, kutokana na lichokuwepo nako ni kujulisha anna uluwaha, kwamba ukubwa wake utukufu wake Lailatul Qadr kharijun an dairati diyaratil khalq, ni yenye kutoka, iko nje, ni yenye kutoka katika duara la ufahamu wa mwanadamu, ufahamu wa viumbe. Ndio maana kukawa na ile wau ya mughayara, sawa eh? Kwamba ni kwamba hapo ni dalalatu ala anna uluwaha kharijun an dairati dirayatil khalqi, kwamba ufahamu wa hiyo Lailatul Qadr uko nje ya duara la ufahamu wa mwanadamu. Utukufu wake haufanani na ule ufahamu Mwenyezi Mungu aliomuumbia mwanadamu. Kuna mughayaratun tamu bainaha, sawa eh? Kuna tofauti iliyokuwa kubwa baina ya hivyo. Hakuna kiumbe yote atakayefahamu hakika Lailatul Qadr. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, moja ya vitu ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe kakiri kwamba fatalaha fulanu wa fulan, wakagombana fulani na fulani, farufiat, ikaondoshwa yale mafahimu ya kuwafahamisha hata usiku wake hasa ni siku gani maalumu eh? Hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe akaificha, akaleta neno wama adraka, lipi lilokufahamisha wewe? Limekuja adraka na sio ma, wama a'lamaka wama a'rafaka ikaja wama adraka lidalalati ala tafkhimi hadhihi al-laila, kujulisha uzito wa usiku huu. Tunakwenda pamoja? Huu ni upande wa lugha. Kwa hiyo hii lugha yenyewe inaonyesha kwamba kuitafsiri Lailatul Qadr kwamba ni usiku wa cheo, lugha yenyewe iliyotumika hapa wama adraka, kutumia neno adraka yaonyesha kwamba kweli ni Lailatul Qadr, Lailatul Azama wa Sharaf, usiku wa ukubwa na usiku wa utukufu. Tunakwenda pamoja? Kwa hapo kuna mughayaratu sifati, bimaana kaunu inzali alqur'ani fi lailatul qadri mawjuda, kuwa kuteremka Qur'ani katika Lailatul Qadri ni kwenye kupatikana. La yadullu ala ujudi dirayatil khalqi kunhiha, ni kwamba haijulishi kupatikana kufahamu viumbe hakika kabisa ya hiyo Lailatul Qadr, bimaana annaha kharijatu an diyarati linsaniya, iko nje na ufahamu wa kibinadamu. Lianna la ya'lamu alghaiba illa Allah, kwa sababu mambo yalivyo hakuna anayejua ghaibu yote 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 ila Mwenyezi Mungu.
Hakuna anayejua ghaibu yote, Sababu imekuja kwa istighraq jamil afradi neno al-ghaib, hakuna anayejua ghaibu yote ila Allah. Na Lailatul Qadr ni katika masaili almalakutia, bal si malakutia, ni katika masaili aljabarutia, ni masala ambayo yako katika alamul jabarut na wala imepita katika alamul malakut. Kuna ulimwengu wa kimalaika, ulimwengu wa nini umepitwa na ufahamu. Ad-dirayatu lailatul qadri iko imevuka ile, iko katika alamul jabarut, ulimwengu wa Mwenyezi Mungu mwenyewe na viumbe wake. Iko katika alamul jabarut, ni ulimwengu wa Mungu mwenyewe na viumbe wake. Hauko katika alamul lahuti, wala haupo katika alamul malakuti, wala haipo katika alamun nasuti, bali Lailatul Qadr ilmu yake iko katika alamul jabarut. Anayeweza kukueleza vizuri ni Mtume Muhammad katika wanadamu wote, hiyo Lailatul Qadr. Lakini pia na yeye pia kuna vitu kapunjwa kidogo kuhusu Lailatul Qadr. Kwa nini? Kuonyesha ukubwa wake. Ndio maana ikatumika neno wama adraka, tuko hapo. Wama adraka, na ni lipi liliokujuza wewe? Ma Lailatul Qadr, ni ipi hiyo Lailatul Qadr? Kule kwenye Ash-Sha'rawi kwenye tafsiri yake anasema tani, hili neno wama adraka lina maana annaha shay'un fawqaka idrakika, ni kitu ambacho kiko juu yako, fauka idrakika, kiko juu ya utambuzi wako. Lau lam tudrik, na kama hujui, la atainaka nahnu liidraka fiha, kama hujui utambulizi kwamba ni nini, sisi tutakutambulisha. Ndio ma adraka ma Lailatul Qadri. Unajua hii anaulizwa ma adraka ma Lailatul Qadri ni Mtume Muhammad. Wakati anashushiwa Qur'ani ndo anaulizwa ma adraka ma Lailatul Qadri. Mwisho anapewa jawabu Lailatul Qadri, huo usiku wa cheo, khairun min alfi shahrin, ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Jawabu hilo Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, huo usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000, sawa sawa na miaka 83. Ubora wa nini kuliko miezi 1000? Ni ubora wa faili na fiili. Ni ubora wa faili na fiili, na hapo si ubora wa mafuulu. Ni bora zaidi, khairun, sitafudhili ipo hapo. Khairun ni bora zaidi min alfi shahr, kuliko miezi 1000. Ni kwamba fiili ni nini? Kutenda twaa ndani ya usiku huo, chochote utakachokifanya ni bora kuliko kile ambacho utakifanya katika miezi 1000. Sawa eh? Na faili na mtendaji wa hapo atakuwa ni mtendaji ambaye ni bora kuliko wale waliotenda miezi 1000, sasa na miaka 83 na siku kadhaa, mtendaji wa hiyo siku ya Lailatul Qadr. Lakini Lailatul Qadr pia ni bora kuliko miezi 1000, kwa maana yanayopatikana katika hii dunia na mbinguni katika usiku ule ni bora kuliko ambayo yanayopatikana katika miezi 1000 mingineyo isiyokuwa ule mwezi, isipokuwa ambao hauna ile siku, isipokuwa katika ile siku. Siku moja hiyo imezidi miezi 1000 kufanya ibada. Siku moja imezidi watu wa miezi 1000 waliokuwa wakifanya ibada.
Basi fa alaina min al-yawmi fasaida an nataharra Lailatul Qadr, Lailatul Qadr. Basi ni juu yako kuanzia si leo hivi na kuendelea, mimi na wewe tuitafute hiyo Lailatul Qadr, tukeshe usiku, kwa sababu usiku huu ni siku chache sana. Ujitahidi kupigana kumuomba Mwenyezi Mungu, na hiyo ni kwamba Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Ni kwamba dua utakayoomba katika Lailatul Qadr ni bora kuliko dua zako zote utakazoomba katika miezi mingapi? 1000. Qur'ani utakayosoma ni khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Sadaka utakayotoa ni bora kuliko sadaka ya miezi 1000. Wema utakaotenda ni khairun min alfi shahr, ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na usiku huu wa Lailatul Qadr. Tuliona leo tumalize hivi, wama adraka ma Lailatul Qadr, ni upi huo usiku wa cheo? Alafu Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, hiyo Lailatul Qadr usiku huo wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Na tulishasema nyuma kwamba ni pale maswahaba walivyoshangaa sana habari ya Mtume Muhammad akimzungumzia yule Shamsus, yule bwana ambaye alikuwa akifanya ibada kwa miaka 1000, miezi 1000 bila kuchoka. Na kuna riwaya moja nimeisoma ala hasbi riwaya kwamba Bani Israel, kulikuwa na kizazi katika Bani Israel, hawa watu wa Bani Israel, mtu kuitwa huyu ni mtu mwenye kuabudu, ni qualification yake aabudu miezi 1000. Kwa sababu alikuwa anaishi maisha marefu, usishangae. Mami na wewe tunaweza tukashangaa, maana miaka yetu 55, 50 ngapi? Lakini wale walikuwa wanaishi sana, miaka chungu nzima walikuwa wanaishi. Si Nabii Nuhu ameishi miaka zaidi ya 1000. Kwa hiyo walikuwa wanaishi miaka mingi sana. Kwa hiyo yule anayeabudu sana basi kaabudu miaka 1000. Kwa hiyo maswahaba kutokana na ule umri mdogo sana wakashangaa kwamba miezi 1000 mtu anaabudu. Wanashangaa kauli ile kwa Mtume Muhammad. Mtume akasomea, ikashuka hii inna anzalnahu fi lailatul qadr mpaka lailatul qadr khairu min alfi shahr. Wengine wanasema ilishuka tu hii lailatul qadri khairu min alfi shahr. Hiyo lailatul qadr ni bora kuliko miezi mingapi? 1000. Lakini alal asahi ni kwamba ni hii sura nzima ilishuka kwa mara moja, Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Hiyo Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Lakini pia usije ukashangaa ukaona hii taarifa hii kwamba Mtume fikra zake amefikiri sana, amekaa na tafakari sana kwamba wenzetu huko Bani Israeli walikuwa wanafanya ibada mpaka miezi 1000 na muabudu Mwenyezi Mungu tu. Hali ya umma wangu na nyumri zao hizi mabaina 60 wa 70, baina ya miaka 60 tu na 70 ndio umri wa ummati Muhammad sehemu kubwa. Na ushahidi ni kwamba hii dunia kukiitwa mkutano wa watu wote, basi utaona wengi wao ni vijana, sio kama wazee wamebaki nyumbani, wengi wako kaburini, kwa sababu a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu ni kati ya 60 na 70. Wa aqallu minhum man yujawizu dhalik, na wachache miongoni mwao ndio wanaovuka hiyo 60 na 70, na ni kweli ni wachache sana. Sasa umri wa namna hii Mtume akatafakari kwamba anaambiwa katafakari sana. Sasa ikashuka inna anzalnahu fi lailatul qadr Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahrin, Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Tumuombe Mwenyezi Mungu kesho tuimalizie sura hii kwamba tanazzalul malaikatu waruhu fiha, tuimalizie hapo insha Allah aya hiyo, na Mungu atuwafikishe hasa tukafika salamun hiya hatta matla'il fajr. Allahumma rabb ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waj'al ya rabbi qur'anan rabi'a qulubina. Allahumma ij'alna min alladhina taba'u alqur'ana qara'u alqur'ana wattaba'uhu wafazu wa najahu wa kanu min almu'minina haqqan alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allahumma ij'alna minhum daima, Allahumma ij'alna minhum daima. Wa sallallahu ala sayyidina.